Kama kuna mission unaivizia, kuna hisia fulani hivi, au uko naye moja kwa moja, uchangamfu wako kama unavizia ili akileta ndo maana sasa unavompa kikombe katika hali ya kawaida tu ya kiungwana utakiwa umpe hivi, lakini unampa hivi kama mtego, unamvuta.
Hisia navizia.
Sawa? Yaani ile kimahaba mahaba. Yeah, unamvutia hivi. Akija hapo unampokea, unamdaka, unaruka naye. Kama nani, kama vile.
Sina. Hapo naonaje director? Tumsete yake mambo tujaona he.
Hiyo mwanangu hiyo tukatamani shughuli ya amesharekodi.
Ila manyanya. Manyanya ikiamua kujaza upepo unapasuka.
Kwa tunaongelea hapa Chuga au tuje hapa?
Kwa mtashikana hapo afu mtaenda tena hivi. Au
Siku tujeze maji. Unajua Cindy?
Kuna vitu fulani na kuwasiliana kwa pale.
kuna vile movement na nini?
Mtakula matusi.
Njoo hapa hapa hapa.
Wananchi wenyewe wana visukari huko, yani hawaelewi.
Kule kwenye wide ilikopo hivi au nyuma kidogo?
Hapo hapo.
Hapa.
Hapa hapo.
Ni hapa Chuga.
Poa.
Kwa hiyo utaonekana eh? Hadi hapa.
Juu kidogo. Juu kidogo.
Hii lakini kiuno si inaonekana.
Na sikuwahi kudhani kama ungeweza kufanya kitu kama hiki. Ndio maana nilikuwa na uwezo wa kuja, ndio maana nilikuwa napata hiyo confidence na imani ya kuja kwako, kwa sababu nilikuwa na tayari wewe ni mtu mwingine. Tuendelee na mambo yako. Kicheko kinaisha, yani niangalie hiyo cheki.
Hii familia watu wanakera sana. Kwa hiyo nakuwa sikuelewi. Mimi hapa nilipo mwenzio, nawaza kutengeneza maisha yangu, napambania biashara yangu. Yaani sipo kabisa kwenye hivyo vitu ambavyo unaviwaza wewe Mudi.
Sasa Cindy, hayo maisha unaotaka kubadilisha ni maisha gani ambayo unayataka? Kwa nini usije hapa tukaendeleza maisha ambayo wewe unayataka? Alafu pia kumbuka mimi sasa hivi nimeshabadilika. Nimeacha pombe, nimekuwa ustazi. Yaani nafuata vile vitu ambavyo wewe ulikuwa unavitaka. Kwa nini usije tukaendeleza? Unataka utafute maisha gani? Wewe mwenyewe unaelewa kuna namna fulani hivi, kuna ustafu tumeutengeneza.
Alafu kuhusu ustafu, sikuwa nimemaanisha vitu vingine. Nilikupa ustafu tu kwenye uji. Na kwa sababu tulishaishi huko nyuma, tuliishi vizuri, sikuwa naona haja ya kusema wewe unilipe mimi hela ya uji.
Jamani baini. Tuonane next time. Basi tunaua eh? Haya.
Hiyo
Bado kuchanganya.
unaanza gharama imeongezeka.
Eh, usafiri.
Sio usafiri tu. Makazi, accommodation.
Leo sasa tunakuomba ndugu yangu uoge ubadili nguo. Watu wamenitumia maana za tumechoka t-shirt ya mwenyewe. Hata kama ana matatizo aoge. Mtu ndo kuchitiwa ndo usibadili.
Mwenyewe umenikata. Yaani hapa unajua nini? Kipengele muhimu. Hapa kwa sababu baada ya kutoka hapa nilipitia saluni. Nikanyoa, afu nikaenda nikaoga, fresh, maisha yakaendelea.
Kwani umenyoa?
Eh?
Umenyoa?
Ah, si baada ya hii scene yani uhalisia wake nikaenda saluni nikanyoa kidogo.
Ah, kunyoa achana. Kunyoa kwa sasa hivi hapana.
Nikabadilisha nguo.
Kunyoa sasa hivi tusahau kidogo. Tunachobadilisha sana ni nguo tu. Sababu kwa kuna kuonekana vitu kuchanganyikiwa. Kwa hiyo sini yetu tunaanza Manyanya anaingia. Hivi si asubuhi au usiku?
Usiku.
Ni asubuhi.
Utaitika kule.
Kwa sababu ulitoka usiku kwa Jordan. Hujarudi maana yake. Ndio.
Sawa.
Pia hata tukifanya usiku no sweat haiharibu pia. Kwa sababu unaweza kesho yake hujawa ukarudi usiku, si ndio? Au jamaa kitambo huyo. Again, mpaka sasa hivi anafanya naye mjua.
Kazi yake kuchanganyikiwa.
Kwa hiyo Manyanya anakuja. Si Tena hapo, si ndio? Ah. Kuta kila siku.
Basi.
Wewe mbwa wewe. Wewe si nimekusikia hapo unaongea kibongo wewe. Au sio wewe? Haya, kwa nini unamtesa ndugu yetu?
Mapepe nini?
Koma, mapepe ya nyoko. Usifanye unanijua sana. Sasa leo ndio utajua uchizi wangu ulipolala. Mbwa wewe.
Sauti hapo zimeingia.
Wewe anaua.
Sauti hapo zimeingiliana.
Nikataa. Nikaondoka wai.
Hiyo hapo ukitaka kuingiza mkono mfukoni itakuzuia, wewe nitakuzalilisha, nitakuzalilisha mdada. Ndo anapoa unatoa pale, simu kali.
Nini?
Tena si mkali. Sasa hii itafidia kwa yote amfanyia ndugu yetu. Mbwa huyu.
Pesa nyingi.
Safi, piga! Ili la kupigwa, ili la kuliwa.
Sorry.
Wa dada bongo.
Hapa hapa, sorry, after shot. Hapa hapo mwishoni hapa. Akiwa anakupiga, mnaniumiza sasa, simshachukua simu nini?
Ovyo. Wewe vipi? Safi! Ongeza nyingine.
Nini mama ni mtu bwana?
Wewe na nini?
Angalia huyu.
Kwa Swahili. Wewe. Ndio kuna aibu.
Piga tu ovyo bwana. Alafu wewe mimi nikutaka wewe. Kwanza una sura mbaya kama gari ya Bitford.
Unabaka mamako.
Angalia. Mimi kama nakutaka wewe tangu lini nikutaka wewe? Hata nikiwa na shilingi 1000 situmie yangu kutumia kwako wewe. Wewe mwenzako kidogo hivi hivi, wewe mwenzako kidogo hivi. Namba 8 sambusa kidogo kachumbari unawekea kwa kati. Lakini wewe maneno tu uliiba chipsi zangu wewe. Mtu unatamaa kitu gani? Hata nikiwa na hela ulisi sikutafuti wewe. Maana ikimalizika hata irudi nitajuta mimi na familia yangu. Mjinga wewe. Nikiwa ugali mwingine nitoboe.
Nasemaje? Yaani mimi mkongo unamjua vizuri. Yule yule aliyekuacha wewe gesti. Oya, yani leo nimemkuta kabisa anaongea Kiswahili, ana kichapa mbwa yule. Yaani ndevu zake kama stili wewe leo.
Kitu gani ambacho kitanifanya mimi nijue kwamba Manyanya yuko tofauti leo? Si mchizi wangu?
Cha kwanza alikuwa apokee simu zako.
Alikuwa apokee.
Mimi ndo nilikuwa
Yaani wewe ukimwona tu Manyanya katika kwa sababu Manyanya hawezi kuwa sawa. Anapoingia tu hayuko sawa. Kwa automatic kwa sababu unajua tu matukio, kwa sababu inavyoonekana baada ya yale matukio ni kama ulikaa mbali. Nilikuwa nafikiria kitu kwa kuangalia unaweza ni kama ulimcall before kuja na akawa pick up the phone. Sababu cha kwanza tunataka kuconfirm yuko wapi. Ndio. Nafikiri inaweza ikaanza turning point hiyo kwamba unajua hiyo umeingia umepanic alafu
Kwa mara ya kwanza haijaitokea.
Bana, kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea hii.
na mambo ya washarati ndo anapenda.
Hamna bana, sijui hata na nini.
Ni maskini za washarati tena anafaa kuongezea na za kwake hapo. Kuongezea chochote na bado anapenda.
Ah, tuzi. Bismillah, twende.
Ni hasara.
Ah, si umesema nisitaje nini?
Sawa, lakini sasa unaweza kusema nitakuwa mzigo wa hizi sare, yaani kama huyo mama anajua sare.
Ah, okay. Sio kusoma mwanangu.
Sema bado hujatulia mwanangu.
Poa.
Ongea kwa confidence. Eh mama.
Haya, poa.
Sasa mimi ndo nimemzuia huyu msichana asubiri hizi nguo ili akitoka hapa aondoke nazo kabisa. Sababu mimi kesho nitakuwa na ratiba ngumu sana.
Haya, poa.
Kuna sare za watu inabidi nizishone kesho. Sasa nisikilize. Ukisema aje kesho hawezi kupata hizo nguo, mimi akiondoka hapa nitaendelea na kazi nyingine. Sitaki lawama jamani. Mama, sio mwanao tu, watu wengi mama wanasubiria hapa. Watu wengi wanasubiria, watu wote wenye nguo zao hapa nimewambia wasubirie leo watoke na nguo zao. Kwa hiyo yeye ndo namalizia nguo yako hapa, aondoke nayo, niendelee na wengine. Kwamba stand by and action.
Halo mama. Ah, usiwe na shaka, mimi ndo nimemzuia ili nimalize hapa ondoke nazo. Ah, sasa unavyosema kesho mimi nitakuwa niko busy sana kwa sababu nina mzigo mkubwa sana wa kushona sare. Kwa kesho sitopata muda kabisa wa kushona hii. Kwa ndo maana ina maana akiondoka hapa au ameshaondoka nayo kwa sababu nisikilize, kama watu wako wengi hapa nao pia wanasubiria nguo zao. Kwa hiyo pia ni mmoja kati ya hao watu pia. Kwa hiyo nimalizane naye aondoke, niwashonee na hao wengine.
Kesho sitopata muda kabisa wa kuweza kushona hivyo. Kwa hiyo atapoondoka nitaiweka pembeni ni deal na nguo nyingine. Ndio maana nataka kwanza anisubirie ili. Ah, sawa, asante kwa kunielewa. Sawa sawa, haina neno basi. Sawa. Ona, swala dogo tu hilo tumelimaliza. Tuendelee na mambo yetu. Hapo fresh.
Kwa mimi ndo mchawi wako mwanangu.
Hata sio nzuri hivyo basi.
Eh? Aye basi baba wewe siko sawa leo. Ukisema tutafute vizuri.
Hapo sasa unajiongezea basi.
Ah.
Simple.
Ah. Sawa.
Mpe simu.
Kumbe inawezekana chuga. Kwa mimi ndo mchawi wake.
Kae huko huko.
Tazima.
Mbona tatizo dogo hili tayari tumeshalitatua.
Unajua unanitafutia matatizo mimi. Tangia muda wote umenifungia humu ndani, tangia mchana mpaka saa hizi, afu unajifanya fundi. Eti mshona nguo. Sasa nguo yenyewe iko wapi? Maana saa hizi mpaka saa hizi fundi kashafunga.
Inapotea nani? Ilikuwa nzuri. Hapo sasa tu after shot.
Hawezi kuwa anaweza kutoka.
Haya, hiyo nguo yenyewe kwa. Sababu sasa hivi ndio fundi mwenyewe atakuwa kishafunga. Mimi bila nguo namwambia nini mama Jordan lakini. After shot stand by, ianzie hapo. Haya, hiyo nguo yenyewe after shot and action.
Aya, hiyo nguo yenyewe iko wapi? Mpaka saa hizi fundi sikashafunga jamani. Sasa huko nyumbani mimi naenda kusemaje? Naenda na nguo gani?
Twende tena. Haya, nguo yenyewe kwa. Sababu hata fundi mwenyewe sasa hivi itakuwa kishafunga. Haya, narudi bila nguo. Namwambia nini mama? Mbona utafuta matatizo lakini? After shot stand by and action.
Aya, hiyo nguo yenyewe iko wapi? Mpaka saa hizi fundi sitakuwa kashafunga jamani. Mimi narudi na nguo gani nyumbani jamani?
Tena.
Jamani jamani nini? Hiyo nguo yenyewe.
Niite fundi Jordan. Fundi Tarani. Tatizo liko wapi?
Unajua unanitafutia matatizo sana. Tangia mchana umenifungia humu ndani. Nimeshinda kutwa nzima. Saa hizi unajifanya fundi.
Hata hiyo baadaye akipiga simu utaongea naye, utampigia wewe, utaanza kujilalamisha. Utamwambia mama, bwana mimi naondoka, fundi wako mwenyewe huyo hajamaliza. Utanipa simu na mimi nitamwambia bwana huyu aje kesho. Sasa hizi mimi siwezi kumaliza kwa sababu hapa nina haraka na nimeshapigiwa simu. Utamweka sawa, ataelewa. Sasa kweli vipi unataka kuondokaje hivi? Sijapata hata muda wa kukaa na wewe. Unaondoka vipi wewe hujanipikia? Sijapata muda wa kuenjoy na wewe. Hebu tuachane basi na tuangalie.
Unapokea simu? Au ndo wanawake zako tayari?
Ah, na ni nani rafiki yangu nilikuwa nataka hapa kuongea.
Sikilizeni.
Hapo mieusho kweli kweli.
Tulia sasa,
Ah, ngoja tulie, sikilize.
Tulia. Acheni mapepe. Tatizo nyie hapa kijiweni nyie mnaniona mimi ngonjingo, boite, mtaratibu. Sema nini? Utaratibu wangu mimi ndio umesababisha nipige yule mtoto. Hapo mbona baridi tu poa yani mtoto ile kanielewa siku ya kwanza tu ananambeba huduma yangu tu ile nilivyomhudumia yani. Utasikia oh, hey, jamani. Unajua wewe uko tofauti sana na bodaboda wengine. Moyoni unajua anasemaje? Ah, tulia sasa. Unajua moyoni mimi nasemaje? Kweli mimi msafi, ungemuona Steve mchafu kama nini yale. Sikiliza sasa.
Hapo mshikaji naomba nimalizie story kidogo, mshikaji atoke.
Yes. Ah, okay.
Kwa hiyo mwanangu umenikatia uongo vile unaonekana mchafu kijiweni.
Unasikimbilia shoti, si ndio?
Eh, amalizie mshikaji atoke.
Sawa. And action.
Kwa hiyo mwanangu umenitoa mfano mchafu Steve.
Sasa hapa kijiweni nani msafi? Msafi mimi na Brown hapo.
Au sio?
Wewe muangalie huyu vipensi. Huyu bodaboda gani? Wengine wale wanawai mademu. Sasa sikiliza. Unaona bwana? Yule mtoto mimi kanisifia. Cha kwanza kabisa nilivyombeba.
Kwako Bob. Sawa.
Tukipiga action, bibia huyu atakuwa ndo anachomeka chomeka hizo kuni. Anakuwa hivyo hivyo amegeukia huko, mchungaji anakuja. Mchungaji akija huko, Bwana Yesu asifiwe.
Mbia wewe kwa nini tangu majuzi hauji nyumbani? Mbia maana mimi sitaki. Mimi tangu nilipoondoka nilishanuia na nasema tena mimi na wewe kazi basi. Hizo hela ambazo nakudai sitaki unilipe, baki nazo, sitaki tujuane. Sawa, ulichonifanyia juzi inatosha. Naomba tufanye kama hatujuani. Naambia sasa sikia. Utaniachaje hivyo kirahisi? Yaani tumejuana kidogo tu, nimekujua kwa muda mfupi afu unataka unikimbie. Hilo swala ni haliwezekani. Mimi nimekufuata hapa, nataka urudi kazini, nataka urudi kwangu. Naambia amani bwana, sitaki kwanza, sitaki tuzungumzie hapa kwa sababu hapa nyumbani huwa hawajagi wanaume. Mamangu mimi haitaki kabisa masuala ya wanaume, kashanikataza. Kwa akikuona hapa pia tunansababishia matatizo. Kwa nakuomba mani ondoka. Kama ukijua mimi sitaki, ondoka nenda kwako na usije. Naambia mimi siondoki. Wewe mama yako kama yupo mwenyewe nataka nimuone hapo, nimsalimie. Na usipoangalia namwambia ukweli kwamba mwanao huyu kashaanza mchezo mbaya. Na mimi ndo mpenzi wake niko naye, kwa amenikimbia. Kwa kama hivyo mama hapo niitie hapo. Mama au jamani, mwache bwana, mimi sitaki. Mama nakuomba usiniharibie bwana, mamangu mimi mkali, mimi sitaki hivi vitu. Kama unanifanyia hivi, naweza kama unataka salama. Kisha unakuja nyumbani tunaonana. Basi hivyo safi. Anaona sasa, mbona mimi nitakupigia kelele za mwizi. Mwizi? Ni mchungaji mtakatifu nasema ni mwizi. Piga hizo kelele kuone kama kuna mtu atakuamini. Tena mimi nakaa. Basi amani sikiliza nakuomba. Nenda basi kakaangu, mimi nitakuja. Au utakuja? Nitakuja. Lini? Sitaki siku yoyote. Kama siku yoyote mimi nakaa, nataka nisikie unakuja leo au sasa hivi. Ah, sasa hivi siwezi, basi nitakuja kesho. Kesho nitakuja. Sawa. Naenda. Nakuomba lakini usikanyage nyumbani. Usinitafutie matatizo amani. Sawa. Ah. Wewe ndio utaamua sasa kama mimi niwe nakuja hapa kila siku ama nisije. Ah, baadaye. Ndio utaondoka zako. Baki tu unaangalia hivyo.
Sikiliza, mamangu yuko ndani. Sitaki aje kusikia ujinga wako hapa Amani. Ondoka, la sivyo nitakupigia kelele za mwizi.
Yaani kumbe unazungumzia habari ya mama. Tena itakuwa ni vizuri kama mama atakuwepo, nimwite niongee naye, nimwambie kwamba Sofia umeanza kufanya mchezo mchafu na umeshafanya na mimi.
Amani, unataka kunitafutia matatizo.